Siku za mwanadamu yeyote ambaye ametoka kwenye tumbo la mwanamke, yani miezi 9, basi ni chache na zinahesabika sana kuishi hapa duniani. Hivyo basi unavyoishi, kumbuka kutekeleza na kutimiza yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametutuma sisi wanadamu kuja kuyatekeleza hapa duniani. Wanasema jina la Bwana lihimidiwe, yani Bwana ametoa, Bwana ametwaa, na jina lake basi liweze kuhimidiwa. Chuchu Hans kwa mara ya kwanza naweza nikazungumza, ameonekana kuwa kwenye nyakati za huzuni sana. Of course ni nyakati ambazo tunahitaji kutiana moyo na kufarijiana pia nyakati kama hizi ambazo ni ngumu, hasa pale ambapo mtu unaondokewa na ndugu yako wa karibu. Najua watu wengi hamfahamu pia kama Chuchu ana ndugu yake wa karibu, dada yake kipenzi ambaye amekuwa akipendana naye mara nyingi sana. Lakini kwa wale ambao mnafuatilia movie mara nyingi, hii taarifa itakuwa si ngeni kwenu kwamba kufahamu, kwa maana ya kufahamu pia kwamba Chuchu yuko na dada yake kipenzi. Maybe ni taarifa ngeni kwenu kusikia leo kwamba dada huyu ametutoka duniani, ameshakwenda mbele za haki huko, ametangulia. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kama Hot Chamber pia niseme kwa niaba ya TV yako pendwa hii hapa Hot Chamber, mimi nitumie muda wangu sawa vizuri tu kwa ajili ya kutoa pole nyingi kwa familia ya Chuchu Hans, lakini pia kwa marafiki wa karibu, bila kusahau tasnia nzima ya Bongo Movie kwa kuondokewa na dada yetu kipenzi ambaye wengi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa background yake kidogo, ni dada ambaye pia alikuwa anafanya mambo mengi, alikuwa anajishughulisha na shughuli nyingi, lakini moja kati ya shughuli ambayo ilimpa umaarufu na ilimpa fame basi ni mambo ya uigizaji, mambo ya kufanya filamu. Kuna filamu ambayo amewahi kuifanya yeye na Chuchu Hans, mle ndani aliigiza kama dada yake kipenzi, lakini for sure kabisa ukiachana na kuigiza, huyu ni dada yake kabisa kipenzi, ni sister ambaye wametoka pamoja, lakini pia wamekuwepo kwenye industry pia kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa Vincent Kigosi pia Ray, hii hapa ni pole yangu kwa niaba ya Hot Chamber, kwa sababu najua hili ni jambo ambalo linamgusa, kwa sababu huyu ni mamkubwa wa mtoto wake huyu hapa Jaydan. Kwa hiyo Jaydan bwana pia ameweza kufiwa na mamkubwa wake. Kama ambavyo unafahamu, hakuna kitu ambacho kinaumiza na kusikitisha especially inapofika nyakati hizi za majonzi. Hapa duniani tuna nyakati chache sana za kujivunia. Pale ambapo unapata muda wako siku yako moja, basi itumie vizuri sana. Na mimi pia nitumie muda huu kukumbushana kwamba unapata muda wa kutoa pumzi na kuivuta bila kulipa kodi hata shilingi 10, na Mwenyezi Mungu ametaka tuishi hivyo na tuendelee kufanya hivyo mara nyingi kadri ambavyo muda utakuwa unaturuhusu. Lakini fanya vitu vyote, usisahau kama kuna siku utatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema ambayo amekuwa akikutendea. As I told you before pia kwamba umepewa bahati ya kuvuta pumzi yake Mwenyezi Mungu bure, lakini kuirudisha, kuitoa na kuirudisha bure. So unatakiwa ukumbuke pia kama kuna time unatakiwa kushukuru kwa machache ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Haya ni maumivu kwetu sisi kama taifa la Tanzania. Kwa niaba ya Bongo Movie pia kama nilivyozungumza, niweze kuwashukuru mashabiki wote ambao mmeendelea pia kutoa pole zenu za hapa na pale, lakini pia kwa taarifa ya msiba kule ambako utafanyikia, mazishi yatafanyika lini na taarifa zote utaendelea kuzipata hapa hapa Hot Chamber. Tutakufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kwa sasa cha msingi na cha kufahamu wewe hapo ni kujua kwamba dada yetu huyu hapa ameweza kututoka, na dada yetu pia ndugu yetu Chuchu Hans yupo katika kipindi ambacho si kizuri. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, lakini pia tuendelee kutakiana kila la heri, kwa sababu maisha haya bwana, hakuna mtu ambaye yuko na tiketi ya kuyaishi. Siku zinabadilika, lakini siku nimezungumza kwamba siku za mwanadamu ni chache kuliko kitu chochote. Hii hapa ni ya msingi sana wewe kuikumbuka, lakini kumbuka pia kama nilivyokuwa nazungumza, nchi yetu sasa hivi na mambo mengi, tozo zinabadilika, kodi zinabadilika kila siku, lakini Mwenyezi Mungu hakuwahi kubadilisha hata mara moja tozo za pumzi yake wala kulipia kodi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tunaishi for free, tuna enjoy for free na kila kitu kimekuwa kinaenda vizuri sana. Nafikiri mtazamaji, kwa leo utakuwa umenielewa. Nia yangu ni kukufikishia ujumbe huu hapa mzito na mzuri juu ya kitu ambacho kimejitokeza kwa siku hii hapa leo, kwa sababu ni ujumbe ambao una saidi zote mbili, kuna mazuri lakini pia kuna mabaya.
Kikubwa zaidi ni kwamba tunatakiwa kushukuru mapenzi ya Mwenyezi Mungu yametimizwa kwa wakati ambao yeye anaamini ni sahihi. Pole zangu mingi sana ziende kwa familia ya Chuchu Hans. Kama nilivyozungumza pia Vincent Kigosi, Bongo Movie pia wote pole zangu ziweze kuwafikia huko ambako nyinyi mpo. Ni dada yetu huyu kipenzi ameweza kupumzika. Kama nilivyokufahamisha, tunaendelea kufuatilia kiundani taarifa zote ambazo zitatoka juu ya msiba, wanazika wapi na vitu vingine kibao. Hivyo basi utafahamu. Kaa karibu na TV yako hii hapa Hot Chamber. Mwambie jirani yako taarifa zote ziko hapa juu ya tatizo zima. Na nitakufahamisha pia chanzo cha kifo chake ni nini, kwa sababu bado uko na TV yako hii hapa ya Hot Chamber. Taarifa zote zitakapotoka tutaendelea kufahamishana. Stay tuned, don't go anywhere. Sehemu ni moja tu, unaruhusiwa kusubscribe lakini pia kuturn on notification kengele. Ujumbe wako unaudropisha hapo down, mimi naenda nao sawa. Nyumbani kwetu TZA kwa Mama Samia, mimi wananiita Samba, kazini wako. Niko hapa kukujuza yale ambayo wewe unataka kuyafahamu mapema kabisa. And here we go. Naitwa Samba, see you next time.